إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن للمتقين مفازا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, kwanza naihusia nafsi yangu kisha na kuhusieni nyote kumuogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala, na hiyo itakuwa ndio sababu ya sisi kufaulu. Katika khutba yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na lengo kuu ambalo ndilo tuliloumbiwa sisi wanadamu, pamoja na kuyatazama maisha yetu ya dunia na namna tunavyotakiwa sisi tuyatazame kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukweli ni kwamba wengi wetu, wengi katika Waislamu, katika watu, katika wanadamu, bali na baadhi ya Waislamu hawajui kwa nini wameumbwa, ni kwa lengo gani Allah tabaraka wa taala amewaumba wanadamu. Watu wengi hawajui sababu ya kuwepo hapa ulimwenguni, na kutokulijua hili huzalisha madhara makubwa sana kwa mtu binafsi, kadhalika katika mujtamaa. Na pia wapo wengi ambao wanajua lengo la sisi kuumbwa, lakini pamoja na hilo pia wengi katika sisi wameghafilika, na watu wanatofautiana katika viwango vya kughafilika.
Kuna ambao mughafala wao ni kidogo, na wapo ambao mughafala wao wakati na kati, na kuna wengine wameghafilika moja kwa moja. Na hii pia tabia ya mughafala ina madhara. Allah tabaraka wa taala anatupa picha halisi ya huu ulimwengu na hii dunia tunayoishi na maisha yetu ya dunia kwa kutupigia mifano ndani ya Qur'an. Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumza dunia au maisha ya dunia katika Qur'an, ameifananisha na mmea, mmea uliopatwa na maji ya mvua, ukanawiri vizuri mmea ule, ukakua, ukawa unapendeza. Mara baada ya muda mmea ukanyauka kama vile haukuweko, na maisha yake yakawa yamekwisha. Ukimtazama hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Anasema Allah tabaraka wa taala, wadrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu min alsamai fakhtalata bihi nabatu lard faasbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatu lhayati dunya walbaqiyatu lsalihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah tabaraka wa taala asema wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie wao mfano wa maisha ya dunia, wapigie watu mfano wa maisha ya dunia. Kama in anzalnahu min assamaa, mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mawinguni, kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatu lard, maji yale yakachanganyikana na mimea ya ardhi, mimea ikastawi kwa sababu ya kupata maji, ikaleta sura nzuri, ukaona kijani kibichi kabisa kimetawala na mmea umeshtadi, umesimama sawa sawa. Fakhtalata bihi nabatu lard, lakini baada ya muda mfupi tu, faasbaha hashima, mmea ukawa ni wenye kunyauka. Tadhruhu riyah, unapurushwa na upepo, upepo ukawa unauondoa mmea ule, majani yanapukutika. Ndivyo ukijitazama maisha yako yalivyo, tangu unakuwa ulipokuwa kinda, ukapata nguvu, ukatoka katika hali ya dhaifu, ukaja katika hali ya ujana, sura yako nzuri, wapendeza, ukivaa nguo ya kukaa vizuri, wakuwa hivyo. Lakini yafika wakati wanyauka. Ukishanyauka hakuna kinachokupendeza wewe, tayari unabomoka, unakwenda, unakuwa umekwisha, na muda wako utakuwa umekwisha, na ni muda mfupi sana. Utabadilika kutembea kwako, utabadilika kuona kwako, kusikia kwako, ngozi yako, sura yako. Na mabadiliko haya yanakuja kwa muda mfupi sana. Dunia inakukataa. Yale mambo ya kidunia zikitajwa starehe za dunia, utakuta wewe huziwezi tena. Dunia ishakutupa mkono. Na baada ya hapo hakuna isipokuwa lahd, kuna maisha tena mbeleni ya kaburini. Na hii ilikuwa ni khutba iliyopita ilitolewa hapa. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anaimathili tena dunia akisema, innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu min assamaa fakhtalata bihi nabatu lard mimma yaakulu nnasu walan'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalik Nufassilu alayat kadhalika nufassilu alayat liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala asema hakika hapana vingine, maisha, mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyoteremsha kutoka mawinguni yakachanganyikana na mimea ya ardhi, katika ile mimea ambayo wanakula watu na wanyama, mpaka pale ardhi sasa ilipokuwa imechukua pambo lake, imepambika vizuri kwa sababu ya maji yamekuja na rutuba, na ardhi ikajipamba. Wenye mimea wakadhani kwamba wana uwezo sasa wa kuvuna na kupata faida. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna laylan au nahara faj'alnaha hasidan kaan lam taghna bil ams. Ghafla tukaifanya mimea ile ikajiliwa na amri yetu, tukaifanya mimea ile kana kwamba iliyovunwa na haikuwepo jana, hamna kitu tena, imebaki makapi. Allah tabaraka wa taala anasema hivyo ndivyo tunavyopiga mifano kwa watu ili wapate kutafakari. Tunazipambanua ayat, lakini liqaumin yatafakkarun, kwa ajili ya watu wenye kutafakari. Mifano iko katika ardhi, tumewaona wazazi, baba, mama, babu, bibi, wajomba, mashangazi na watu mbalimbali, namna maisha yao walivyokuwa na wakati wao ulivyokuwa. Walikuwa na majina, walikuwa na hili, wakitamba katika ulimwengu. Umekwenda wakati ukawatupa mkono, na wengi wao wameondoka katika ardhi. Na hii inakwenda kwa zamu, ikitoka kwa huyu anakwenda kwa huyu, kutoka kwa huyu inakwenda kwa huyu. Ya qaum inna hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya daru al-qarar man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin au untha faulaika yadkhuluna aljanna wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Yule mu'min ali Firaun aliwaambia watu wake maneno kama haya: ya qaum, enyi jamaa zangu, innama hadhihi alhayatu dunya mataa, haya maisha ya dunia haya ni starehe tu, starehe ndogo sana. Haya maisha ya dunia haya ni starehe ndogo sana. Innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna alakhirata hiya daru alqarar, na akhira ndiyo mahali pa kutulizana, hasa ndio ukomo, maisha ya mwisho kabisa hayo, hakuna maisha mengine baada ya hapo. Kwa man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha, atakayetenda uovu hatalipwa isipokuwa mfano wake. Waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, na yule atakayetenda wema awe ni mwanamke au mwanamume na hali ya kuwa yeye ni mu'min, faulaika yadkhuluna aljanna, hawa wataingia katika janna, yurzaquna fiha bighairi hisab, wataruzikiwa humo pasi na hisab. Walaqad ahsana alqail haythu qal inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Hakika Allah tabaraka wa taala anawaja waliowerevu, walipofahamu hivi, taraku dunia, wakaipuuza dunia na wakaogopa fitna za dunia, kwa sababu wao walipoitazama dunia na wakajua kwamba si mahali pa kukaa milele, jaaluha lujja, wakaifanya dunia kwamba ni kama kijito tu. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, na wakazifanya amali njema kuwa ni jahazi la kuwavusha. Kwa hiyo tukiona kwamba hapa ndipo tumefika, tukaghafilika kwamba kuna maisha baada ya hapa duniani, na tukaghafilika lengo ambalo tumeumbiwa sisi, basi kuna mambo mengi yatazalikana ndani yake. Moja katika hayo ni kuzembea katika taa, kuzembea katika kufanya mambo ya kheri.
Hili ni jambo litakuwa ni moja katika natija ya kughafilika au kutokujua lengo la kuletwa hapa duniani. Halikadhalika utaona pupa na hirsi ya hali ya juu ya watu kuipigania dunia bila ya kujali halali au haramu. Mtu anakuwa anapupa na himma yake kubwa ahakikishe kwamba anafanikiwa hapa duniani na watu wamsifie kwamba yeye amefanikiwa, ana kitu kadha wa kadha. Nasalullah alafia wassalama. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layla ala an-nahar, wassalatu wassalam ala ashraf al-anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. أيها الناس, ndugu zangu Waislamu, tunaghafilika sana. Mughafala kwetu sisi ni mkubwa sana. Dunia inatupambia mambo, tukayaendekeza mambo yale na tukayakumbatia kana kwamba ndio tumeshafika, kana kwamba hakuna maisha baada ya hii dunia. Tukajisahau kabisa, tukaacha lile jambo kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala ametuumbia. Allah tabaraka wa taala atuambie kwenye Qur'ani, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu minhum an yut'imun. Allah tabaraka wa taala anasema mimi sikuwaumba majini wala sikuwaumba watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi tu peke yangu. Hili ndiyo lengo kuu ambalo Allah tabaraka wa taala ametuumbia sisi, tumwabudu yeye hali ya kuwa ni wenye kumpwekesha. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sikuwaumba watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwa wao riziki yoyote, kwa maana kwamba mimi sijawalazimisha wao wanilishe mimi, wala sijawalazimisha wao walishane wao. Riziki ameigawa Allah tabaraka wa taala kwa watu, kama vile alivyopanga muda wa kuzaliwa na muda wa kuishi na siku ya kifo, kadhalika amepanga Allah tabaraka wa taala kisma ya riziki kwa waja wake, mgawanyo wa riziki, na utakwenda kama vile alivyopanga yeye subhanahu wa ta'ala, kwa wakati na kwa mikdar, kwa wakati na kwa viwango, na kila mmoja atapata riziki yake. Hataondoka katika dunia hii kwamba kuna kitu kabakisha katika riziki yake hajapata, la. Sasa tunavyoishi sisi twashindana katika kutafuta maisha ya dunia kwa sababu umemuona mtu fulani, si kwamba tutafuta ili tuweze kujikimu katika maisha yetu ya kila siku kwa kuweka asbab kama tulivyoamrishwa na Uislamu kwamba tutafanya sababu na Allah yeye ndiye Razzaq na yeye ndiye Musabbib, bali twashindana na watu fulani, mbona fulani ana kingi, mbona fulani yuko juu. Kwa hiyo twashindana na watu, na Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Quran, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Allah tabaraka wa taala sema sisi ndio tumegawa maisha yao ya dunia. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tumegawa maisha yao katika uhai wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi tu, ikawa huyu ana kingi na yule ana kidogo. Katika maisha haya kuna watu wana mapesa ambayo hawajui wafanye kazi gani, wakafanya kibri kwa sababu wana mali nyingi. Innal insana la yatgha an raahu istaghna. Na hii ndio kawaida, mwanadamu huwa anafanya kibri, anavuka mipaka pale anapojiona amejitosheleza, anakuwa na kibri cha mali. Lakini Lakini Allah ndiye aliyemgaia. Na kuna watu Allah tabaraka wa taala ameifinya riziki yao, riziki ikawa finyu, kupata ile lukmatul aishi kwa siku, tonge lake la siku ni dhiki kubwa, afanye kazi ngumu, pengine kazi ya kumdhalilisha, ndio apata riziki yake. Allah ndiye aliyegawa, ni Allah ndiye aliyegawa. Na maneno haya haina maana kwamba sisi tukae tu tubweteke tusifanye kazi, la, weka sababu, lakini tawakkali kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo uchache wa mali yako au wingi wa mali yako usikufanye wewe utoke nje ya ule mstari na lile lengo lililoumbiwa. Pangilia maisha yako, lakini ujue kwamba umeletwa hapa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na kinyume cha hivyo, ukienda kinyume na utaratibu huo, ikawa mali yako ndiyo imekufanya wewe ikutoe katika mstari kwa sababu ni nyingi sana, au mali yako imekufanya wewe ikutoe katika mstari kwa sababu ni kidogo sana, maisha magumu, nitaswali vipi mimi bwana, maisha magumu namna hii? Ikawa wewe hata swala hakuna kwa sababu wasingizia maisha magumu, basi ujue kwamba utakuwa ni katika watu waliokula hasara, kwa sababu wewe hufahamu kwa nini uko hapa katika ulimwengu. Kwa hiyo mimi nawasisitiza na kuwakumbusha wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali katika maisha yao ya kujitafutia riziki, basi wafahamu kwamba hizo shughuli zao kama ni shughuli za kutafuta riziki zisiwazuie na ibada ya Allah tabaraka wa taala. Sikwambii kuna wengine wanashughulishwa si kwa sababu ya kutafuta riziki, hiyo riziki hawatafuti, lakini washughulishwa na mambo ya kipuzi, lahu, mambo ya kipuzi tu, mabaraza ya kijinga. Mtu anashindwa kunyanyuka kwenda kuswali kwa sababu mazungumzo pale yatakufa, alinda kijiwe, kama mimi niko nalinda hapa ili watu waje, mwazungumza nini, kuna faida gani, umeingiza nini? Sasa kuna watu wa sampuli hiyo kwamba mtu ashughulishwe na mambo ya kipuzi, ashughulishwe na mambo yasiyo na faida, yale mambo ya msingi katika maisha yake ambayo ndio lengo la kuumbwa kwake, anayepuuza. Sasa huu ni mughafala, huku ni kughafilika, na wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kila hatua moja na kila pumzi moja, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala juu ya maisha yetu. Sasa ikiwa wewe umezembea katika maisha yako, umri ukapita katika maisha yako bila ya kutimiza lengo ambalo wewe umeletewa, basi ujue umekula hasara na utajuta. Na Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika hili, ikiwa umri upo na ushazinduliwa ukazinduka, basi tanabahi, rudi katika mstari. Ukiwa umezinduliwa, rudi katika mstari, usikate tamaa. Yaliyopita Allah tabaraka wa taala anayafanya kuwa yashapita ikiwa utarudi kwake. Watu wangapi wameharibu katika maisha yao ya dunia, alafu wakarudi katika usawa na Allah tabaraka wa taala akawapokea. Kwa hiyo Allah anachozingatia ni pale kuanzia pale uliporudi. Sasa huko nyuma kote kumefutwa, daftari limefutwa, ikiwa utarudi kwake kwa ukweli na ukatubu kwake subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu من قبل أن يأتيكم العذاب من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كفروا كذبوا على الله وجوههم مسودة Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin lilmutakabbirin. Allah tabaraka wa taala anaturejesha katika aya hizi na kutukumbusha, anatuambia, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, enyi waja wangu wale ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao, wakajidhulumu maisha yao yote, wakayamaliza katika ujana wao, wakayamaliza katika fujo, kinyume na mstari wa Allah tabaraka wa taala, wakawa hawamtambui Allah, hawamwabudu Allah. Waambie waja wangu hawa, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim, kwa sababu Allah hufuta madhambi yote, lakini kwa mwenye kutubu. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, na hakika mimi ni mwenye kusamehe mno kwa yule mwenye kutenda mambo mema kisha akaongoka na akafuata njia sawa sawa. Mimi ni mwenye kusamehe madhambi mno kwa yule mwenye kuamini akaongoka akafuata njia sawa sawa. Allah tabaraka wa taala yaghfiru dhunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Rejeeni kwa Mola wenu, wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake, kabla haija kujieni adhabu alafu ikawa hamwezi kunusuriwa tena. Usisubiri kwamba mambo yashaharibika sasa ndio unataka kujipendekeza kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Usisubiri wakati huo. Na Allah tabaraka wa taala katika kufanya kukuelekeza katika mstari wa sawa sawa kwamba sasa wewe uko katika sawa, anakuhimiza tena, sema wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na mfuate kile kizuri ambacho kimeteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Wakati sasa usharudi kwake Allah tabaraka wa taala, watakiwa ufuate muongozo sasa ule ulioteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ni kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haitoshi kurudi tu hivi hivi, ni lazima sasa uwe katika mstari wa sawa. Fuateni kile kizuri kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wenu, min qabli an yatiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun, kabla ya kukujilieni nyinyi adhabu kwa ghafla na hali ya kuwa nyinyi hamtambui. Adhabu ya Allah tabaraka wa taala inaweza ikaja katika mujtama kwa watu fulani, na vile vile inaweza ikaja kwa afrad, kwa mtu mmoja mmoja, ukapata nikma ya Allah tabaraka wa taala na wewe uko hapa duniani. Usisubiri wakati huo. An taqula nafsun, isije ikasema nafsi, ya hasrata ala ma faradtu fi jambillah wa in kuntu la min as-sakhirin, kusema maangamivu ni yangu kwa yale ambayo mimi nimezembea kwa upande wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika mimi nilikuwa ni katika wenye kufanya istihzai, nilikuwa napuuza mimi, sijali maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Usisubiri wakati huo ukasema hivyo. Au taqula law anna Allah hadani lakuntu min almuttaqin, wala usisubiri wakati nafsi itakapokuwa inasema lau kwamba Allah angeniongoza mimi ningekuwa katika wacha Mungu mwenye kumcha yeye subhanahu wa ta'ala. Au taqula hina tara aladhab, wala usisubiri nafsi ikawa inasema wakati inapoona adhabu, lau anna li karra, lau ningelikuwa mimi ningepewa mara nyingine ya kurudi. Nafsi iseme kwamba lau ningepata fursa nyingine ya pili ya kurudi. Hakuna fursa ya kurudi. Kama vile ambavyo huwezi kurudi tumboni mwa mama yako ulipotoka, pia hakuna kurudi duniani baada ya kutoka, haiwezekani, muhali. Sasa watamani karra faakuna min almuhsinin, ili nikawe katika watu wema. Allah asema bala, hapana, sivyo hivyo bwana. Qad jaatka ayati, zimekujia wewe aya zangu, fakadhabta biha, ukazikadhibisha ukazipuuza, wastakbarta, na ukafanya kibri, wa kunta min alkafirin, ukawa ni katika wenye kuzipinga. Kwa hiyo tusisubiri wakati huo, fursa tuko nayo. Allah ametupa umri, na walillahi alhamdu, nyoyo zetu hazikuwa ni za mabati wala za vyuma, ni vipande vya nyama. Watu wakisikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, nyoyo zinapata hofu, zinarudi. Kwa hiyo kwa yale yaliyopita nyuma tuyafute kwa kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, tujenge mustakbali wetu, kwa sababu kesho, leo na kesho kuna maisha mengine yanafuatia mbele yetu, kama walivyokuwa waliotangulia.
Basi na sisi atatufika yale yaliyowafika wale, kwa maana lazima tutakufa sisi. Na haya maisha ya dunia kama ilivyotangulia kusoma aya, ya qaum innama hadhihi alhayatu dunya mataa wa inna alakhirata hiya daru lqarar, enyi jamaa zangu, hakika haya maisha ya dunia ni starehe ndogo sana, na akhira ndiyo mahali pa kutulizana. Sasa hebu angalia, wataka kujenga nyumba kwa mahali, yani wataka kujenga na ufanye makazi mahali pa mpito, maana kama kambini tu hapa duniani watu wako kwa muda, kisha wataondoka kwenye kambi, iwe ni miaka 60, miaka 70, lakini ni muda mfupi sana, utaondoka. Kizazi hiki kilichopo kitaondoka, kitakuja kingine, mpaka Allah tabaraka wa taala atakaposimamisha kiyama. Hali ndio hivi hivyo, wanakuja hawa kisha wanaondoka wale, kisha hawa wanaondoka, wanakuja wengine. Leo ukitazama kizazi cha watu 1901 na nyuma yake, ukione katika mgongo wa ardhi, illa nadira jiddan, isipokuwa wachache ambao fulani ana miaka 100 sasa, ana miaka 110, wachache. Ukiwatazama watu wengi ni watu 1930, 1940, 1950, 60, 70, 80, 90, na kizazi cha 90 cha chipuka sasa ina 2000 kinakuja. Hawa wa 70, 60 na ngapi huko, hawa wote watafutika hawa, kitakuja kizazi kingine. Sasa tusizembee kiasi hicho tukaghafilika kiasi hicho. Kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo atakayetenda uovu atalipwa mfano wake, na atakayetenda wema, na yeye awe ni mwanamke awe mwanamume, na hali ya kuwa ni mu'min, basi hao ndio watakaolipwa pepo. Yadkhuluna faulaika yadkhuluna aljanna yurzaquna fiha bighairi hisab. Ya qaum inna hadhihi alhayatu ad-dunya mataa wa inna al-akhirata hiya daru al-qarar. Man amila sayi'atan fala yujza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين من أهل السنة في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.